NIFFER amjibu Diamond Platnumz baada ya kauli yake ya kudai watu wanalalamika kila uongozi. Ni ambapo mfanyabiashara maarufu hapa Tanzania anajulikana kwa jina la Jennifer almaarufu kama NIFFER alimjibu msanii Diamond Platnumz kwenye uwanja wa comment akimkosoa juu ya kauli aliyoitoa akidai kwamba wananchi wanalalamikia kila uongozi. Kwa mjibu wa Diamond, kauli hiyo ambayo alitoa wakiwa na Ommy Dimpoz pamoja na Marioo na Juma Jux wakiwa kwenye gari, walidai kwamba tatizo lenu ninyi, kila kiongozi mnamlalamikia, kila awamu mnalalamikia. Sasa mnataka nini? Mpewe nchi muongoze ninyi. Sasa acheni malalamiko, fanyeni kazi, alisema Diamond Platnumz kupitia video clip yao. Na mfanyabiashara NIFFER alidondosha comment isemayo, hatujui tunayopitia, hawajui tunayopitia, hawawezi kuelewa maumivu yetu daima. Huyo ni miongoni mwa wale ambao wameamua kumjibu Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz baada ya kauli yao hiyo, lakini wako wengi ambao wameweza kuipinga sana hiyo kauli kwa kudai kwamba wao wanajiona kwa sababu wamepata na wao wanapata kile ambacho wanastahili na wanahisi kwamba pengine wengine hawafanyi kazi, ndio maana wamesisitiza kwamba wasilalamiki, wafanye kazi au wanataka wapewe wao. Kitendo hicho ambacho kimeweza kuwakwaza watu wengi kwa kudai kwamba hata wao wenyewe kuna muda ambao washawahi kulalamika, ila haimaanishi kwamba watu kama wanalalamika haimaanishi kwamba hawafanyi kazi. Wanafanya kazi, lakini kuna sehemu ambazo zinakuwa hazipo sawa, ndio maana wanakuwa wanalalamika, lakini kama kufanya kazi wanajitahidi sana, wanafanya kazi. Miongoni mwa hao ni pamoja na mwanadada NIFFER, yeye ameamua kumtolea kabisa uvivu Diamond Platnumz kwa kauli yake hiyo ambayo ameweza kuidai kwamba hawajui tunayopitia, hawawezi kuelewa maumivu yetu daima. Yani ni kwamba ni kama hawaoni juhudi ambazo wanazifanya na yale ambao wanayapitia, hivyo ni ngumu sana kuelewa kwamba wanapitia yapi. Ndio maana wameweza kuzungumza kauli hiyo, kauli ambayo imepingwa na watu wengi zaidi.